Naam, alhamdulillah.
Mambo vipi? Uzima upo?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu kama hivi.
Bwana, moja ya vitu ambavyo vinazungumzwa kwa siku za hivi karibuni ni Simba kutaka kufanya maboresho kwenye eneo la ushambuliaji. Bado dirisha la usajili halijafungwa, lakini ni kama Simba walikuwa wameshatamatisha shughuli ya usajili. Wameanza kuibuka upya baada ya kuishuhudia timu yao kwenye Simba Day, lakini michezo miwili ya Ngao ya Jamii. Kwa namna ambavyo umeiona Simba, ni kweli Simba inahitaji mshambuliaji mpya?
Ni ngumu sana kupingana na mwalimu aliyekuwa anashinda nao mazoezini kwa sababu amekaa nao pre-season, na kama angeona kwamba kuna dalili ya wale waliokuwepo kuja kufanya tofauti na hiki wanachokifanya, maana yake angekuwa na subra ama angewaambia uongozi kwamba tusubiri tutengeneze timu. Lakini maana ya kuendelea kuomba mshambuliaji kwenye wakati ambao tayari una washambuliaji watatu wakati kwenye kikosi chako, maana yake haoni mwelekeo wa kubadilika, haoni tumaini jipya la kwamba hawa waliopo watakuja kufanya vizuri. Kwa hiyo hiyo ndo kitu ambacho naweza kiona kama kinapelekea mwalimu kuomba ongezeko la washambuliaji, kwa sababu at the end of the day kila mtu kwenye timu na kila mtu kwenye nafasi yake wanahitaji sana kuwa na timu ambayo haitakuwa na mambo mengi. Na ukisema timu ambayo haina mambo mengi ni ile ambayo ipo clinical, ina uwezo wa kufanya matendo kwa usahihi na kwa wakati sahihi. Kwa hiyo yawezekana hajaona ni nani ambaye anaweza kaja kafanya kile ambacho yeye alikuwa anakitaka, ndio maana yupo na Mukwala, yupo na Freddy, yupo na Mashaka Valentino, lakini haoni yoyote ambaye anaweza kafanya kila kitu kwa ufanisi, kwa sababu kama angekuwa anaona angeweza kusema tuna mshambuliaji aliyekamilika mmoja, sasa kama tunaongeza tuongeze tu mwingine, lakini tayari tunaye mtu ambaye ni amekamilika. Inawezekana haoni kila ambacho kinapaswa kufanyika.
Mukwala na Valentino ni wachezaji wapya kwenye kikosi cha Simba. Wamecheza mechi tatu tu ambazo sisi tuwatazama. Upete, ni sahihi kuwa hukumu kwa sasa au Steve walikuwa wanahitaji muda, labda wanaweza kutuprove?
Kwetu sisi sio sahihi kuwa hukumu, lakini kwa mwalimu ni sahihi kuwa hukumu kwa sababu anashinda nao kwenye training. Kwa hiyo interpretation sahihi ya ubora wa mchezaji unaipata kwenye uwanja wa mazoezi. Ndio maana mwalimu anatengeneza timu kwenye kiwanja cha mazoezi. Akiona kwenye kiwanja cha mazoezi hakuna mabadiliko, hakuna positive advancement, hakuna mwelekeo chanya, anaweza akakwambia hapa hatutatoboa, tutafuteni mtu. Lakini mwalimu huyu huyu alianza kuclaim toka akiwa nchini Misri kwamba safu yangu ya ushambuliaji inaniangusha. Akaja hapa nchini akawa na claim vivyo hivyo. Amecheza mechi mbili za ushindani ama tatu za ushindani, zote anaona bado changamoto ni ile ile. So anaweza kawa yupo sahihi zaidi yeye kuclaim kuliko sisi, lakini kama mwalimu anaweza kusema hivyo, maana yake na sisi pia tunashawishika kuamini kwamba tatizo lipo, kwa sababu siamini kama mwalimu angeanza tu from nowhere.
Kwa namna ambavyo umewatazama Simba kwenye michezo mitatu ambayo tumeona hapa Dar es Salaam, mchezo wa Simba Day, mchezo na Young Africans, lakini pia mchezo dhidi ya Coastal Union. Kwa jicho lako la kiuchambuzi, ni kweli uliona kuna mashaka, kuna shida kwenye eneo la striking force la Simba?
Sio tu eneo hilo, kwa sababu hii ni timu mpya, ni timu ambayo haihitaji papara ya watu kuharakia matokeo, wanapaswa kutazama progress ya kiuchezaji. Unajua timu ikiwa inafungwa alafu inacheza vizuri, mwalimu huwa na imani kwamba yes, tunacheza vizuri, kuna siku tutaanza kushinda. Timu ikiwa inashinda alafu inacheza vibaya, mwalimu kwenye hesabu zake huwa anapiga hapa siku yoyote jambo linaweza likatumbukia nyongo. Ndo kama msimu uliopita ilivyokuwa kwa Robertinho. Robertinho mpaka anaondoka nchini kapoteza mechi moja tu dhidi ya Young Africans ambaye alifungwa 5, sivyo? Timu ilikuwa inashinda, na nakumbuka hata wewe tulishawahi kuzungumza nikakwambia mambo ya kusema timu itachukua ubingwa ikiwa inacheza vibaya huwa hayapo kwenye mpira. Yaani huwezi ukasema tu timu inacheza vibaya basi itakuja ichukue tu ubingwa ikiwa inacheza vibaya. Hamna kitu cha namna hiyo kwenye mpira. Kitu kilichokuwepo ni kwamba timu ikiwa inacheza vizuri kila mtu ataona na kila mtu atasifia. Timu ikiwa inacheza vibaya maana yake muda wowote inaweza ikaja ikaanza kupoteza.
Na ni the same na hichi ambacho unakiuliza sasa hivi. Changamoto kubwa ya Simba kwenye mechi tatu zilizopita ambazo wote tumezishuhudia wazi ni maeneo mawili. Cha kwanza ni pattern sahihi wakati wamepoteza mpira, wanakuwa wangapi. Cha pili ni eneo la umaliziaji na utengenezaji wa nafasi rahisi. Hayo ndio maeneo. Yaani swala sio kupoteza mpira afu tunarudi wote kukaba. Tunakuwa tumesimamaje. Ndio maana nikasema ni ngumu sana kwa ugumu kwa sababu ni timu mpya. Mnaweza mkawa hata mpo wote sita hapa kwenye eneo lenu, mmepressurize. Lakini je, mnafanya nini? Mmejipanga kwa namna ipi? Yanga Afrika juzi nusu wafunge magoli mawili kwa counter attacks wakiwa wachezaji watano wa Simba dhidi ya wachezaji watatu wa Young Africans. Mara mbili ilitokea incident ya kwanza alikosa Clatous Chama, ya pili akaikosa Kennedy Musonda. Na nyingine aliivunja mwenyewe Clement Mzize kwa kukosea mpira. So unaweza kaona tofauti iliyokuwepo ni kwamba wanaweza kawa wengi wameenda kupressurize, lakini sio active pressure ambayo inaweza kumfanya mchezaji akose usahihi wa matendo. Ni minimal pressure ambayo inampa mchezaji comfortability ya kuendelea kufanya kila anachokitaka.
Anatajwa sana mchezaji wa Usma Leonel Ateba. Kwako wewe nataka ni mchezaji wa aina gani? Anaweza kuwa replacement sahihi kwa Simba au watakuwa kama ni hawa hawa kina Steven Mukwala tunawasajili leo, kesho tunaanza kulalamika tena hawatoshi?
Nafikiri kama mimi sasa, kama nitazungumza mia kwa nafasi yangu, mimi huwa sitazami statistics kumrefer mchezaji hasa wa eneo la ushambuliaji. Nimeona watu wanasema ana goli moja, assist 8. Sasa huyu kama ukipewa jina unaweza kujua ni midfielder, sababu hitaji la kwanza la Simba ni kufunga, sio kuassist, sivyo? Anakwenda kumuasistia nani pale Simba? Maanake anataka aende akawaasistie watu ambao mwalimu ameona hawana uwezo wa kufunga. Sio kama mmenielewa. Hiyo ni challenge ambayo watu wanapaswa kuweza kuipokea na kuweza kuisubiri kwa kuona nini ambacho kitatokezea. Lakini nafikiri pia challenge nyingine ambayo inaweza kawa ngumu zaidi kwao ni namna gani ambavyo watu wanaweza kawa wanatengeneza timu ambayo haitakuwa na mambo mengi ama haitakuwa na vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa Simba sio timu ya kwenda kufanya majaribio, lakini mimi ninachokiamini mchezaji huwa anabadilika pia na ana uwezo wa kubadilishwa. Cristiano Ronaldo alikuwa Manchester United kama winga, alivyoenda Real Madrid akawa mshambuliaji wakati ambaye wakati mwingine anatokea pembeni lakini akiwa huru. Inawezekana mwalimu atamwandalia mpango kazi ambao utamtoa kwenye kuassist zaidi na kwenda kufunga. Ukiona mtu anapiga pasi nyingi za magoli maana ana target, ana shabaha. Sasa swala la kulenga goli ni kitu kingine. Labda mwalimu anaweza kambadilisha na akamtengenezea usahihi zaidi wa kuweza kufanya lile jukumu lake la kwanza ambalo wanasimba wengi wanalitaraji atalifanya.
Ateba akatokea Cameroon na kwenye ligi yetu ya Tanzania historia ya kuwa na washambuliaji wa kati kutoka kwenye mataifa ya Cameroon kule magharibi. Mara kadhaa hatujashuhudia washambuliaji wa namna hiyo ambao wanakuja kufanya vizuri Tanzania. Tumeona wakitoka Kongo, Zambia. Labda tunaweza kupaswa kumhukumu kwa sababu ya eneo analotokea na nafasi ambayo anakuja kucheza.
Hapana, kwangu haipaswi kuwa hivyo, kwa sababu wachezaji wengi waliotoka ukanda wa wafu lakini pia waliotoka Afrika Kati wengi wamefail kwenye ligi yetu, hasa washambuliaji wa kusimama. Nafikiri kwa washambuliaji wa juu sikumbuke ni yupi ambaye alifanikiwa, sikumbuki. Labda Kipre Tchetche, lakini naye hakuwa mshambuliaji wa kati per se.
Kuwa mshambuliaji wa namna hiyo.
Yes, alikuwa mtu wa pembeni na kama nyuma ya striker. Viungo ndo wameonekana kufanikiwa kuliko washambuliaji. So sijui namna gani ambavyo huwa wanakwama, kwa sababu toka kipindi hicho kina Robert Jamamba, kina Junior Lukosa, kina Yikpe Ghislain Yamie, kina Paul Sherman Wamekuwa na wakati mgumu sana kwenye ligi yetu. Sijui huwa wanakwama wapi ama huwa wanasumbukia wapi. Nafikiri ni homework ambayo napaswa kujipa, lakini nafikiri mwalimu anaweza kawa na machaguo mengi sana. Hata Fred pale Simba bado hajawa na mambo mazuri sana, naye anatoka Cote d'Ivoire. Kwa hiyo inawezekana kuna changamoto ambazo wanazipitia wao, lakini pia inawezekana ligi yetu ni na uchezaji wa Afrika Magharibi haviendani kwenye eneo la mwisho. Positioning ama namna ambavyo watu wana set, namna ambavyo watu wanatengenezeana, lakini yote kwa yote bado nafikiri kuna muda wa kuweza kumtazama zaidi.
Ukisikia takwimu za Ateba, assist 8, magoli goli 1 akiwa na Usma, kwa haraka haraka unaweza kujiuliza Simba wanahitaji mtu wa kuasisti? Rahasha, kumbe wanahitaji mtu wa kumalizia. Kifootball unadhani Simba kukosa mshambuliaji na kwenda kumshauri kumchukua huyu mtu ambaye takwimu zake zinazungumza sana kwenye kuasisti, labda mwalimu amelenga nini? Na je, inaweza ikawa ni pendekezo la mwalimu kweli?
Inawezekana ndo mshambuliaji pekee ambaye yupo available kwa wakati uliokuwepo. Inawezekana ndo mchezaji ambaye ni rahisi zaidi kupatikana. Inawezekana mwalimu anaona kuna nafasi ya kumbadilisha. Inawezekana hata mwalimu hamjui. Inawezekana.
Yote yanaweza.
Yote yanawezekana. Lakini swala la msingi lilokuwepo ni kwamba yeye aje afanye kazi bora ambayo wanasimba wanahitaji. Wanasimba wamekuwa wana mazoea ya kupata wafungaji wazuri. Akina Meddie Kagere, akina John Raphael Bocco, Felix Mumba Sunzu, watu wengi walikuwa wana watu wengi ambao wamekuwa akina Laudi Mavugo, japo hakufunga sana lakini haikuwa mbaya. Hamis Jocelyn Tambwe kwa striker wa kusimama. Hamis Kiiza baadaye alikuja kafunga goli 19 kama nakumbuka vizuri. Maana yake wamekuwa na uwezo wa kuwapata wachezaji wengi wamaliziaji wazuri kwenye eneo la mbele. Kwa Ateba tujipe muda, inawezekana akaja akatumika tofauti na kile tunachokiona, lakini mimi nachelea sana na napata sana mashaka sometimes, hasa kwa mchezaji ambaye kwenye ligi za Arabuni ni ngumu sana kufikisha assist 8. Hizi takwimu nahitaji kuzi cross check zaidi, na wakati mimi kwenye takwimu ambazo mimi nilikuwa na preview niliona amecheza mechi 10, sio 16 za ligi kama ambavyo wengine wanasema. Niliona amecheza mechi 10 za ligi na goli 1 na assist 3. Sasa hizi sijui assist 8 bado napata, yes, bado napata mkanganyiko, lakini ukizungumzia kwenye mashindano mengine basi hana goli 1 kwa sababu kwenye Confederation michuano ya CAF last season kacheza mechi 5, kafunga goli 2, ka assist mara 3.
Tuko kwenye mashindano mengine. Kwani assist zake kiujumla
Kafunga goli 1, ka assist mara 3. Lakini pia hata ukizungumzia kwenye michuano ile ya chama cha soka kacheza mechi 2, kafunga magoli 2, ka assist mara 1. Kwa hiyo bado hupati ile assumption ambayo watu wanaizungumza, lakini nafikiri kwangu takwimu sio kila kitu.
taarifa sahihi.
Kwangu kitu kizuri ni pale ambapo nitamuona akicheza.
Tumalize na hii Upete. Simba walikuwa wa kwanza kuanza heka heka za usajili na walimaliza ile heka heka na mambo mengi sana ya nje ya uwanja. Wao wanakuwa wa mwisho pia kumaliza hizi heka heka na mambo yanakuwa mengi, tofauti na wapinzani wao ambao wao walimaliza ligi bila heka heka na walikuwa hawakuwahi kuanza heka heka za usajili kama Simba. Inatoa ishara gani kuelekea msimu mpya wa 2024 2025?
Na inaonyesha kwamba Simba sio Yanga na mahitaji yao yanatofautiana pakubwa. Young Africans alikuwa anaboresha tu sehemu ndogo ya kile kilicho bora. Simba anahitaji kufumua kile kilicho kibovu alete kitu kilicho bora. Kwa hiyo huo ndo tofauti mkubwa ambao umekuwepo, na kuelekea kwenye msimu ujao Simba wanahitaji kuwa na subra na timu yao. Wanapaswa kujipa muda na kurelax. Waione timu ikicheza vizuri, waione timu ikiendelea kupiga progress. Wasihukumu kwa matokeo, waihukumu kwa progress. Yes.
Bana, shukran. Labda una mashaka na maeneo wachezaji wengine wapi pale Simba ukiachana na eneo la ushambuliaji, kwa namna ambavyo umeona
Ni mapema sana kusema kwa sababu mechi 3 tu, lakini nafikiri
watu wa mpira wanasema mechi moja tu inazungumza.
mchezaji huwa anaonekana hata kwa dakika 10, lakini consistency, yes, kwamba huyu sio ni huwa inahitaji muda.
Toa ile generalization, yani conclude.
Ndio maana Naamini kuna wachezaji wanapaswa kuimarisha viwango vyao haraka kama Jean Charles Ahoua, nafikiri anahitaji kuimarisha kiwango chake haraka sana. Lakini pia kwa upande wa wazawa waliosajiliwa wote wote wana kazi ya kufanya.
Mutale hana kazi ya kufanya.
Ana kazi ya kufanya kwa sababu kwenye mechi hizi tatu ameonyesha kudribble, lakini hajatuonesha kwamba anaweza kachangia kitu gani.
Watu wanasema amekuwa machachari sio hatari.
Sasa hiyo ni mapema sana kwa sababu wakati mwingine ukame watu wanapitia. Chiro alikaa miezi 3 hapa akiwa hajafunga. Huwa inatokezea kwenye mpira. Lakini zile movement anazifanya ndizo ambazo zinapaswa kuimarishwa zaidi.
Zinaashiria kuwa ni hatari.
Akipewa muda ama akiamua kubadilika.
Lakini kwa zile tatu za mwanzo bado.
Bado hajafika.
Na ambaye aliimbwa sana the MVP Jean Charles Ahoua.
Ndo huyo nimekwambia kuna kazi ya kufanyika kwa sababu Jean Charles Ahoua si mchezaji mbaya, lakini naona anaelekea na vitu vingi na Sakho. Kasoro tu Sakho alikuwa anakimbia sana, lakini naona anaelekea na vitu vingi. Sasa anapaswa kubadilika. Ligi yetu kidogo inahitaji mtu ambaye sasa hivi aggressiveness yake ipo juu, lakini pia tactical awareness, yes, yani lazima uwe na tactical awareness ya kiwango cha juu sana ili uweze kucompete kwenye ule ubora ambao unahitaji.
Determination pia.
Na kusema hivi haina maana ni mchezaji mbovu, ni mchezaji mzuri, lakini anahitaji muda na anahitaji kuimarisha haraka baadhi ya maeneo ambayo yatakwenda kuamua points zake kwenye msimu.
Wangapi ambao wakiendelea na performance yao huna mashaka nao, huna doubt, huhitaji muda zaidi?
Deborah Mavambo. Superman.
Kama akiendelea performance aliyoonyesha kwenye mechi hizi alizocheza.
Yes, bahati mbaya tunaona kama anatumika chini sana, lakini sidhani kama ni eneo lake sahihi. Namuona kama ni mtu wa kucheza juu zaidi ya pale ambapo anachezeshwa.
Augustine Okejepha hajazungumzwa wakati wa usajili wake, lakini pia hakuna mtu ambaye anamzungumzia sana baada ya hizi mechi tatu. Kwako wewe ameonekana ni mchezaji wa aina gani, japo hajapata game time kubwa sana?
Ni ngumu sana mchezaji kumhukumu kwa dakika 93, dakika 115 ambazo amecheza. Alicheza dakika 25, alicheza dakika 45, akacheza tena dakika 45. Nafikiri bado ni mapema sana kuweza kumhukumu, na kama tutajipa muda kwa usahihi tukaweza kumuona kwenye mechi zijazo namna ambavyo ana dominate. Unajua yeye kwa nini hatuwezi kumhukumu mapema ni kwa sababu ameenda kwenye eneo ambalo ndio lilikuwa msingi mkubwa wa tatizo la Simba kwa miaka 3 hivi karibuni. So hauwezi kusema limetibika kwa mechi moja. Amecheza vizuri sana kwenye hizi mechi, lakini kinachobaki ni consistency kutoka pale mpaka mechi zinazofuata.
Unaondoka na nani, Kamara au Ayoub Lakred?
Kama ukini
Kwa maoni yako wewe, kwa namna ambavyo umemtazama Kamara kwenye mechi ambazo amecheza kuanzia mechi ya Ngao na mechi hii ya Coastal Union, lakini pia Ayubu tulikuwa naye msimu uliopita. Nadhani kuna namna ambayo Simba anapaswa kufanya maamuzi hapa, nani abaki, nani aondoke. Ayoub Lakred alitoka kuongeza mkataba mwishoni mwa msimu uliopita. I mean, ni mchezaji ambaye ameongeza mkataba mwanzoni mwa msimu huu, lakini amekuja Kamara.
Ayoub Lakred ndo alikuwa sababu ya Simba kufika robo finali msimu uliopita. Huo ndo ukweli. Alikuwa ndo sababu pia ya Simba kumaliza walau kwenye tatu bora. Simba ilikuwa na changamoto nyingi sana. Alibeba kwenye mikono yake. Si pasa mzuri kama Kamara, lakini ni shot stopper mzuri kuliko Kamara. Kwenye mechi chache ambazo amepata nafasi ya kucheza, nimemwona hivyo. Kamara ni mchezaji mzuri sana kwa maana ya mguuni na kuanzisha mashambulizi. Binafsi ni kwenye misingi ya goalkeeping ya kisasa, Kamara is better. Lakini kama nahitaji shot stopper, nitaenda na Ayoub Lakred.
Lazima yale makosa ya kina nani
Ayubu mtu 101.
alikuwa anakutana nazo.
101. Kuna mechi alicheza na JKT hapo Isamunya. 6. 6. Kuna mechi alicheza na Wydad hapo. Bro, watu wanapiga babu. Oh. Yule Ayubu mtu bana. Yule mtu sana.
Bwana, mi nakushukuru sana ndugu yangu.
Shukrani pia.
Uwe na siku yenye heri.
Inshallah.